Vipi wairidhia nafsi yako kila siku? Shaitan akukojolea katika masikio yako, akudharau, amekushinda katika kitu cha kwanza kabisa asubuhi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وأقم الصلاة لذكري. عباد الله، الله سبحانه وتعالى alipozungumza na mtume wake Musa alayhi salatu wassalam kwa mara ya kwanza katika maamrisho aliyompa mtume wake Musa alayhi salatu wassalam, qala lahu wa aqimis salata li dhikri, na uisimamishe sala kama ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya hiyo sala ndiyo kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumkumbuka. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka jambo la kumtaja yeye subhanahu wa ta'ala ni sababu ya utulivu mkubwa anaopata mwanadamu katika moyo wake. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Wale walioamini na nyoyo zao hutulizana kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka nyoyo hupata utulivu. Ibadallah, kinyume chake ni kwa yoyote anayejiweka mbali na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, akasahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia dhiki katika moyo wake. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا, kwa yule atakayepuuza utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, akawacha kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan danka, Allah subhanahu wa ta'ala ahakikisha kuwa mtu huyu atapata maisha yenye dhiki, hakuna mfano wake. Ukamwona mtu ana dhiki katika moyo wake, hafahamu dhiki hiyo imetokamana nini, lakini lau kama angejitizama nafsi yake makini, angefahamu ni uchache wake wa kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau atarudi katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi ile dhiki itamuondokea katika moyo wake. Na hii ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, kuwa nyoyo zetu hazipati utulivu mpaka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ukaona katika hikma kubwa Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea swala tano baada ya kila kipindi, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Jitizame nafsi yako ndugu yangu Muislamu, unapoingia ndani ya swala, ukitoka, ikiwa umeiswali swala yako kisawasawa, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anapokupa utulivu katika moyo wako. Ibadallah, ibada ya swala ni mojawapo katika ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka na kuzifaradhisha kwa sababu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na haswa kuna baadhi ya sala Allah subhanahu wa ta'ala akazipa fadhila, na miongoni mwa sala hizo ni salatul fajri, ambayo leo wengi katika watu hulala wakapitikiwa na usingizi ikawapita salatul fajri, sio siku moja wala mbili, pengine labda atakuwa amechoka siku hiyo, lakini ikawa ni ada ya mtu kuwa daima yeye haswali salatul fajr, iyadhan billah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد. Shaitan anapokwenda mwanadamu kulala humfunga katika kisogo chake mafundo matatu. Yadribu kulla uqdatin alayka laylun tawilun farqud. Katika kila fundo analompiga huyu mwanadamu katika kisogo chake humwambia una usiku mrefu, lala na uendelee kulala. Fa idha istayqadha fadhakara Allah inhallat uqdatun. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikiwa ataamka amtaji Allah subhanahu wa ta'ala, moja katika yale mafundo matatu litaondoka, litafunguka fundo lile. Fa in tawadda inhallat uqdatun, akitawadha fundo la pili lafunguka. Fa in salla inhallat uqdatun fa asbaha nashitan tayyiban nafs, wa illa asbaha khabithan nafsi kaslan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akiamka na kuswali swala yake ya asubuhi, basi fundo la tatu litaondoka na kufunguka, akawa mchana wake kama ule utampitia akiwa na utulivu wa moyo, nafsi yake imetulizana, amechangamka. Kinyume na hivyo, asbaha khabithan nafsi kaslan, ataamka ikiwa nafsi yake ni khabithi, ina uovu na ukorofi, na ataamka na uvivu kwa sababu ya kupitikiwa na salatu alfajri. Ibadallah, vita vya kwanza ndugu yangu Muislamu baina yako wewe na shetani ni wakati wa alfajiri. Ikiwa utashinda vita hivyo, basi biidhnillahi ta'ala siku yako nzima itapita kwa uzuri na utulivu. Na akikushinda shetani, na kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhaka rajulun bala ash-shaytanu fi udhunayhi, akimzungumzia anayepitwa na salatu alfajri asema huyo ni mtu ambaye sheitani amemkojolea katika masikio yake. Wallahi, lau kama mmoja wetu atakojolewa na mtoto mdogo katika wanadamu hawezi kuridhika. Vipi wairidhia nafsi yako kila siku shaitan akukojolea katika masikio yako, akudharau, amekushinda katika kitu cha kwanza kabisa asubuhi.
Itakuwaje siku ya mtu kama huyu? Wallahu almusta'an. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala almab'uth rahmatan lil alamin. نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، ni jambo ambalo kila mmoja wetu alilahidh. Walillahi alhamdu wal minna. Ukitizama katika salatu aljumua au tizama katika swala nyingine, utakuta idadi ya Waislamu katika misikiti ni kubwa, walillahi alhamd. Lakini maa alasaf alshadid, ukitizama katika salatu alfajri utawakuta ni wachache sana wanaohudhuria salatu alfajri kwa jamaa. Na hili ni jambo la kusikitisha na ni miongoni mwa alama zinazoonyesha kwa nini leo umma wa Kiislamu ni mdhalilifu. Mbali na kuwa tuko mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata ibada ya faradhi kama hii wengi kati yetu sisi yawapita, iyadhan billah. Ibadallah, lau kama tungelijua fadla iliyomo ndani ya salatu alfajri, tungelikuwa tushindana katika kuingia misikitini. An Aisha radhiyallahu anha wa ardaha قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها، رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia fadhila ya kuswali rakaa mbili za sunna za kabla ya alfajiri, asema khairun min ad-dunya wama fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Yaangalie vizuri maneno haya, khairun min ad-dunya wama fiha. Katika hii dunia kuna vitu vingapi ambavyo watu waviona ni vyenye thamani, lakini rakaa mbili peke yake kabla ya kuingia katika faradhi ya salatu alfajri ni bora kuliko yote unayoona mbele ya macho yako katika dunia, dunia yote na vilivyomo ndani yake. Fakaifa bi salati alfajri ibadallah, ikiwa hii ni sunna, fadhila ya salatu alfajri itakuwa ni kubwa iliyoje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi kati yetu sisi fadhila kama hii twaikosa? Ibadallah, يروي لنا أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من صلى العشاء في جماعة فكأنما صلى نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله، رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza fadhila kubwa ya swala hizi mbili, anayesali salat al-isha kwa jamaa, basi huyu ataandikiwa ni kana kwamba amesimama nusu ya usiku, na akikamilisha kwa kuiswali salatu al-fajr kwa jamaa ataandikiwa thawabu ni kama amesimama usiku mzima kufanya ibada wakati alikuwa amelala. Ibadallah, ni fadhila kubwa zilizoje hizi ambazo wengi kati yetu sisi twazikosa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أثقل صلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، رواه البخاري ومسلم. Ikiwa hiyo haikukutosha ya fadhila, basi kimbia hii sifa, usije ukaingia katika kuwa na sifa katika sifa za wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna athqala salatin ala almunafiqin, hakika swala iliyo nzito zaidi kuiswali kwa wanafiki, salatu al-isha wa salatu al-fajr, ni sala ya isha na sala ya alfajiri. Enyi ndugu zetu tunaokosa salatu alfajiri,
Twajinasua vipi sisi na unafiki, wakati katika sifa za wanafiki alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa kwa wao salatu alfajr ni nzito mno, na kadhalika salatu alisha. Allah Allah ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoka duniani, maneno ya mwisho asikiwa akisema as-salah as-salah wama malakat aymanukum. Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoka duniani ausia kuhusu jambo la sala, as-salah as-salah. Kwa hivyo tushikamane na wasia huu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo wasia wa mwisho aliyowapa umma wake. Walhamdulillahi rabbil alamin.